Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Mlasi Feruzi na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi? E,
Nilikuwa na madeni nadaiwa karibia na watu 86.
watu 86 wanakudai na ni madeni makubwa makubwa.
Watu 86. Madeni makubwa.
Mhm.
Basi nikawa na mtindo wa kukopa, nazima hela kwa mtu, nakopa kwenye simu, namlipa mtu mmoja.
Mm. Ndiyo.
Nakopa, namlipa mtu mmoja
Kwa sasa ukawa unasumbuliwa na madeni kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Baada sasa ya kufika hapa madhabahuni na maombi, nini kimetokea?
Siku moja nikawa nakopa, nikamuona baba Kuhani Musa ananitokea kwa mbele, amevaa joo la rangi ya zambarau.
E. Ehe. Ehe.
Akaja akanishika hapa mabegani, mwanangu nikopee na mimi.
Ehe.
Nikashtuka, nikasikiliza tena sauti kwa makini.
Eh. Samani, tunapopitisha tuko redio, tuko kwenye TV. Sasa tunapopita hapa juu hapa tujaribu kutafuta utaratibu mwingine. Ehe.
Ile sauti ikajirudia tena kwa mara ya pili, mwanangu naomba nikopee na mimi.
Eh.
Nikainuka pale nilipokuwa nimekaa.
Ndio.
Sasa nikawa nimeshakopa zile pesa, nikasema ngoja niende Ngomeni.
Mm. Manake unamuona kwa nakwambia nikopee na mimi.
Eh.
Sio kwani manake Yesu alisema fanya kwanza kwa ajili yangu, alafu kuna jambo litafanyika. Baada ya hapo sasa
Baada ya hapo nikaja nikazitoa zile pesa kwenye kadi ya partnership ya ujenzi.
ya ujenzi. Ehe.
Nilivyorudi tu nyumbani, mwanangu akaniambia, mama, kuna wageni wamefika hapa, wamekuja kutafuta, lakini nimewambia haupo huko ibadani, wamesema watakuja asubuhi mapema.
Ehe. Ndio. Eh.
Basi tulivyoamka tunasikia hodi mlangoni.
Ndio.
Nilikuwa na chumba changu toka nimekijenga kijawahi kupangwa.
Eh.
Akaja huyo mtu akasema, mimi nahitaji chumba, niambie bei ni shilingi ngapi?
Mm.
Bei niliyomtajia, na akanipa pesa zile zile, nikawalipa watu wote.
Pesa zile zile. Ukitoa kwa Yesu na mkopesha lazima akulipe. Ongeza tena amina nyingine kubwa. Kwa hiyo mwanangu kapata pesa,
Nikapata pesa nikalipa madeni yote yote.
madeni yote, haudaiwi tena.
Namshukuru Mungu kwa kweli, sidaiwi, niko vizuri.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nzito.